Wa ala alihi wa sahbihi man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bado tuendelea na darsa yetu ambao tuko katika mada ile ile ya talaka, na tumefika katika mahali kueleza asbabu talaq, sababu za talaka. Mwanamke, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema lilmar'ati sitrani, mwanamke ana sitara mbili, mwanamke ana sitara mbili, arrajulu walqabru, yani sitara kwanza ni kuwa na mume na sitara pili ni kuingia kaburini. Mwanamke sitara zake ni mbili, ni mume na kaburi. Sasa kisha kukosa mume, washakosa sitara. Na pengine mwanamke huwa kabla hajaolewa huwa ametulia, huwa ana tabia nzuri, huwa ni mtiifu, huwa ni mwenye kuwasikiza wazazi. Lakini akishakuolewa akiwakwa, sasa yote hubadilika, hawi tena mtiifu, hasikizi tena wazazi, huwa akutulia. Lakini sasa ndio spidi. Alipokuwa kabla hajaolewa alikuwa huko nyumbani amemakinika mpole, lakini sasa kule kuwakwa huwa ameingia katika laini, huwa amekuwa spidi. Sasa amekuwa sasa usingia wanaume, amekuwa mdani huyu mdani huyu, badala ya kutaka mume sasa wataka waume. Wengine ngojea akipata mume mwingine akamsitiri, lakini wengine huwa sasa usingia wanaume tena, muda huyu muda huyu tena, washafunguliwa sasa na kile gari shaka kwenye barabara, sasa ushuka tu sasa. Na akasema katika sababu ambazo zinasababisha talaka, tumekoma sababu ya 18. Leo tuko sababu ya 19, talaka. Talaka husababishwa adamu dini baada zawaji, ule mke na mume kukosa dini baada ya kuoana. Pengine mwanamke ana dini, mwanamume ana dini, wakisha kuoana ile dini huitupa, wakishakosa dini ndio tena mwanza kukosana na kuatana. Sababu ya talaka 20, aljahlu, ni ujinga. Ujinga ndio kitu kibaya sana. Mtu akiwa mjinga hajui thamani ya talaka. Kama namna jana tulivyoelezewa, ayu mamrati sana zawja talaka min ghairi mabasin faharamun alayha raihatul janna. Mwanamke yote akiomba talaka basi na sababu yote, basi ni haramu harufu ya pepo. Hata kama hakuwatwa, ile harufu ya pepo haipati. Je, sasa atajua wapi hadithi hii kama na yeye ni mjinga? Mwanamke asitukule rahisi akaona ni kitu kidogo tu, mume wangu ni wate, kwani nini? Sikuanda mimi, sibina wengi kuoana kuko na kuatana kuko ni ujinga. Kuoana kuko kuko vipi na kuatana kuko kuko kivipi, mpaka ujue. Kwa ule ujinga ndio na madhara, na ujinga ni kwa wewe wazazi ukumsomesha mtoto wako dini, hajui thamani, pengine hata kuolewa kwenyewe hajui uzito wake nini, licha kuwatwa. Ya 21, adamu tafakuri fil awaqibi, kukosekana kufikiria mwisho. Mtume akwambia, idha aradta tafala amran fatadabbar aqibatahu fa in kana khaira famdi wa in kana sharran fantahi. Siku zote utakufanya jambo, angalia mwisho wake. Likiwa ni zuri fanya, likiwa ni baya ata. Kuoa, kuata, angalia mwisho wake. Be mume kuoa, angalia mwisho wake, na kuata, angalia mwisho wake. Mke kuolewa, angalia mwisho wake, na kuatwa, angalia mwisho wake. Mimi nikioa itakuwa vipi? Nitaishi vipi? Nitakula vipi? Nitamweka wapi? Nitafanya vipi? Mimi nikimwata nitakuwa vipi? Nitampa nini? Nitamwangalia vipi? Na mwanamke pia, mimi nikiolewa nitaishi vipi na mume? Nitakuwa vipi? Na nikiwatwa nitakwenda wapi? Nitafanya nini? Wajua siku zote wanawake huangalia karibu, hawaangalii mbali. Mwanamke afikiri mwisho kabisa, mwanamke afikiri lile la mwanzo, lile nalo karibu, lakini hafikiri lile la mwisho. Mwanamume mwenye akili hufikiri la mwisho, lakini kama wewe pia hufikiri la mwisho pia, naweza kuwa kama mwanamke huyu. Tumezaana, nikimwata itakuwa vipi? Watoto watakwenda wapi?
Mwanamke, mimi nimeolewa, nikiwata nitakwenda. Usifanye mrahisi na ukaliona ni pesi sahani, haniwate tu bwana, nipe talaka yangu naweza kwenu, au kukimbia sio mwanamke. Wengine wametoroka kwa ume zao, wako kwao, wasema sirudi mpaka nipe talaka. Harudi, umemrahi, umemwambia mimi sirudi mpaka talaka. Ama wengine kuambia usiponiwata nitakunywa sumu. Mwingine shika sumu haswa da kunguni, usiponiwata nitakunywa sumu. Ange kwamba nitajiua, nitajinyonga. Ama mwingine kufanya makruba au kamata. Ndio atazungumza na wanaume, atazungumza na wanaume mbele zako. Wengine wamepatikana kuna kwa wanaume, mtu ana mwanamke ana mume wake, amekuwa kwa wanaume ameshikana, amembusu. Tena wengine ametia kwenye simu haswa pale. Wewe mwanaume ukishika mwanamke wako uko na mwanamume fulani, uko na fulani, uko na fulani, waona message. Wengine kufanya makruh kusudi. Pengine umeketi hapo, atashika simu apige mwanamume. Hello my heart. Wewe uko hapo watu hapo mwita my heart mwingine. Kwa wanawake hawafikirii mwisho wa talaka. Talaka ni kuvunda, si kujenga. Sababu ya 22 ya talaka ni annamamuna, wale wenye kutia fitna. Kuna watu waitwa wavundifu, kazi yao ni kuvunda nyumba za mke na mume. Mtume asema laana Allahu, Mungu amemlaani yule mwenye kumharibu mwanamke kwa mume wake. Kuna watu fulani, wanawake fulani ni masabasi, wanawake fulani ni zitatangi, wanaume fulani ni masabasi, wanaume fulani ni zitatangi, waharibu ndoa. Wewe mwanamke utakwenda kumwambia mke wa mtu, unazo habari za mji? Sina. Mume wako umemwona na fulani akizungumza, umemwona na buibui kule akizungumza, pengine ndugu yako, pengine mtu akusimamisha hata kuuliza swala, au pengine mtu amekwambia jambo fulani, au ana haja naye, atajamwambia mke wako, nimeona na buibui bwana. Tena si mara ya kwanza hivi, muulize nani ule. Ule mwanamke atatukua hasira, atatukua kani, ataanza kukasirika wewe, mtateta bure, mtatana. Atakwambia be. Ama mwingine mtu atafuatia mume, mume una habari? Sasa mke wako umemwona na fulani akizungumza bwana, mke wako umepiga fulani. Na wengine kufanya kusudi upiga simu haswa, au akamletea message mwanamke ili kumharibia tu, atapiga simu amwambie mwanamke, ni vipi sasa leo tutaonana? Leo tutaonana nani nini? Kumbe atakuvundia wewe tu, atajua uko na mume wako, mume wako nani? Wallahi sijui, atamjua mpaka promise mshapangana, humjui, utanambia atakuata. Kwa sababu la yadkhulu jannata namam, kuna watu ambao kama masabasi kuvuta nyumba za watu. Wengine huona raha ukiona watu wameatana, ukasirika ukiona watu wameoana, raha yake kutetesha tu. Wengine waitwa zitatangi. Kuna samaki aitwa nani? Kitatangi. Samaki huyu watu kwa samaki akaenda nao, afika kwenye jarifa akaruka, baada ya jarifa akashikwa basi.
Akachema imani. Uchema Tatange uchema samaki wengine wa imani.
Aitwa? Yeye ndio wasuta sio? Haya. Yeye ndio wapeleka haswa ili apate kushikwa kwenye nyavu. Ndio Swahili kwambia mvundati ni mwanati, mvundati ni mwanati. Ule akujuae tawakumae yule alikuwa kitwani mwako, tawale kumae kama tawa kwa kitwani kwako kuumi, na ule mvundati ni mwanati. Ule mtu pale pale, ule jirani yako, ule asizana na wewe, ule anayezungumza na wewe, na wengine wanawake wafanya kusudi kukuvundia tu, ajue wewe na mke wako wasikizana, ataanza kusema, atamsifu mume wako mbele yako, au kama mwanamume atamsifu mtu, mwanamume mtaketi, yule mwanamke fulani bwana, kumbe ni mke wako, afanya kusudi. Au mwanamke atamsifu mume wako, yule bwana hafukutui dafa, galeta mpiga simu hivi sasa, ampiga simu azungumze naye. Kwa hao kuna namaye lazima wewe mwanamume, Mwenyezi Mungu asema ya ladhina amanu in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi mlioamini, akiwajilia nyinyi fasik binaba'in kwa habari, habari maana nabai si bi habari, nabai habari kubwa, fatabayanu, takeni kufunua wazi, antusibu kwamba mijahala, mseme mkatukulia hatua watu kwa ujinga, kisha mkaa mwenye kujuta. Mtu amekuja kujilia, bwana amemwona mume wako na mwanamke, mwambia kuna sasa mwanamume wangu na mwanamke, lini, wapi? Haya, Mtukue mke wako na wewe uende mpaka mwanzo. Hayo simuona umenona mimi na mwanamke wapi nani? Twende kuoneshe. Lazima tutahadhari sana, wafundifu ni wengi, wenye kujenga ni kidogo. Kisha kaeleza kuna zile virus, kuna wadudu fulani watakapata antivirus. Wakikosa antivirus wale wadudu huvunda ndoa. Kuna wadudu ambao kama nimesema wadudu wanane hawa ni wanaitwa virus, vidudu vibaya. Mmoja anasema alkasalu, uvivu. Uvivu waweza kuvunda ndoa. Almalalu, kuchoka. Mwanamke amechoka tu siku zote uchoka tu, ifanya kazi. Ndoa tena amechoka, mume wangu kuchoka nini? Umbeba magunia, umbeba mabloki, yeye kuchoka tu. Uvivu ni kwa mwanamke ama kwa mwanamume. Ubakhili, force on, kutumia mambo kinguvu. Nguvu ina maana bwana. Mke wako hataki, utatoa lazima, mshike nguvu, mpigane, majasho atoke. Hakuna raha gani? Imekuwa majogo. Tadakhulu ahli, ile family kupenda kuingilia mambo, family kesa kuingilia. Family make baba na mama humwingilia mwanawe, atakujua kula nini, amevaa nini, amepawa nini, amepokonywa nini. Make kuna wazazi wengine mashallah wakoma kwa wale watoto, hali upika futari gani leo, kunulia samaki, kunulia nyama, ndio hatakiani, hataki kunulia ng'onda, kuhusu nini wewe? Nguo zaidi ushanunuliwa, mbona hajakununulia? Leo tarehe ngapi? 20. Home wako amekusudia nini? Haikuhusu wewe. Yaani wale wazazi maisha ya mume na mke wasiingilie. Wao wangekutengeza, wasingekuharibu. Na wala wasiulize, wala wasitafiti, wasifanye search, kuangalia kuna nini, umefanya nini, umeambiwa nini. Zote hizo ni katika virus. Al-anani ya umimi, mtu kujiona mimi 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 mimi, kujipenda. Najua kuna wanaume wengine wajipenda na wanawake wengine wajipenda. Yeye tu, chakula anatakacho yeye, nguo anataka yeye, nyumba anataka yeye, na mume ni hivyo hivyo. Mke afai kuchagua chakula, mke afai kuchagua nguo, awe mwanamume mwingine mwanamke mpaka nguo zake. Twende dukani kakuchagulia nguo mimi. Wewe jua wapi nguo za kike wewe? Afadhali ajua zako, lakini utajua wapi zake? Basi anania, mtu kujipenda yeye tu, zuri ataka yeye, mambo mazuri wewe akufanyie. Mke mfanye mazuri na yeye akufanyie mazuri, usimfanye mabaya na yeye akufanyie mabaya. Kisha kuna alkadhib, urongo. Urongo pia haufai. Urongo mwanamke ataka mwanamke kumdanganya si madhambi, waweza kumdanganya, lakini urongo usodhuru, urongo wa kufurahisha, urongo wa kupumbaza, urongo wa kuliwaza. Soma ba urongo wa kudhuru, mwombe kitu cha urongo. Bwana mimi nimeweka 5,000 kabatini sizioni, ulizichukua wewe, kumbe kuweka kama 5,000 wamdanganya mke wako tu, ama mdanganye umwambie mama ufanyie kama wewe. Bwana inshallah mimi kuna mapeni yangu nangojea wewe. Wewe subiri wiki nini tu utaona mambo mazuri, kumbe una mapeni una senti, umdanganye mke wako. Urongo tekani. Kisha mara zingine kathratul ghira, wivu sana. Wewe una wivu tu, maana umekuwa na wivu mpaka ule mwanamke amekuwa hana raha tena kwa wivu wako. Mwanamke hata kusimama dirishani haruhusiwi, hata kusimama mlangoni haruhusiwi, hata kutoka haruhusiwi. Ni wivu tu. Mwanamke uko ndani, ukija kwa nini ukaketi sungurumu peke yako? Ule keti sungurumu imekuwa ni hatia, hafai keti sungurumu, makosa. Ama mwanamke akana wivu na mume, ule mume amekuwa hana nafasi bwana, wivu wivu wivu. Mara nyingine ukitaka kutoka, muda funguo za gari shashika yeye, leo hutoki leo, utaniambia uko na wapi na wapi. Muda simu ameitukua yeye, muda ameona namba ya simu nani huyo? Mwanamke, namba ya simu mwanamke. Yaani amekuwa na wivu hata na njaa. Ukichelewa kurudi tu, kwa nini leo ukachelewa nusu saa? Kwa wapi wewe? Ulikuwa na nani? Basi wivu, wivu hata kiasi. Wivu sharia uko, lakini usitupe mpaka. Sababu wivu, iyyakum walghira fa innal ghirata miftahu talaq, ufungua talaka ni wivu. Sababu ya 31 ni kutopata nasaha kwa wazee wawili. Wazee waishakuoza wanao basi, Akishakutupia ile jambo atajua mwenyewe maisha yako tena. Hakupi na swala, lazima mara nyingine mlete mtu wako, maendeleaje, una shida vipi? Mke mtukulie, ana tabia kadhaa na kadhaa. Na mama pia mwambie yule mke mwanawe, mwanangu stahimili, mimi nimefanywa kadhaa. Mpe mifano watu ambao kwamba walipata shida wakastahimili, ikaja faraji. Usimtie maneno na usimtie moto. Inasababisha talaka baada ya kuomba na msamaha kisha na chuki ziko. Mke amekosea ama mume amekosea, amekuomba msamaha, mshasameana, basi kuna neno tutafuatia, wewe bado chuki nazo tu. Muda ushakusha, siku leo nilifanya nini? Siku leo nilifanya nini? Ama mwanamke ameshasameana bado analo tena nilomwambia. Muda ukumbusha, ushakusamehe, ushasamehe. Ukimsamehe mtu futa. Tukua haraka ufute, sio umemsamehe bado unayo tu. Inasababisha talaka kukosekana swaraha, kuambia na wazi, huchana. Maana wewe humcha mke na mke kuchana, hakuna swaraha bwana. Wewe umefanya kadhaa na wewe umefanya kadhaa, lazima kuambia ni swaraha. Hakuna kufitana fitana bwana. Umeoa nimeoa, basi hakuna kesi. Ama sikuoa, wallahi walisingizia watu hawanipendi, kumbe umeoa, umeoa tu basi, si sheria iko. Ya 34 kutoaminiana husababisha talaka. Watu hawaaminiani, mke amwamini mume na mume maana wanawake wana shaka. Shetani wajua, shetani kutia shaka kwamba mke wako labda ana mtu, ana mwanamume, kumbe maskini ana kamu. Na yule mwanamke kutia shaka, mume wako pengine uko kazini na mwanamke huko, pengine jirani na mwanamke, pengine katika simu na mwanamke, pengine Mombasa ameoa. Uone mume wako amekuwa haitoki Mombasa, hebu mjulie kuna kazi, muda unaofuatwa tu. Wanaume wengine ujipata uje kwenye tarawih kufuatwa na wanawake, angalia, asiyeongea hakuingia msikitini tumeingia nyumba nyingine. Wengine hawaamini mpaka ile swala alfajiri pia, ile swala alfajiri basi pia wana wasiwasi naye, isio labda hakuna msikitini kwenda kwingine. Kisha sababu ya talaka nyingine ni kutaka dunia. Mtu ataka dunia, mwanamke ataka dunia, akimwangalia mume wake maskini ni heli la yusmin wala yughni min juu' maki. Mume wangu ni ile kuvua tena, leo tupate, kesho tukose, mimi nataka dunia fulani ustarehe. Akimwangalia rafiki yake, ndugu yake ameona na tajiri, na yeye ataka dunia. Kwa pia kusababisha talaka. Inayosababisha talaka 36 ni alkhiyanatu bainahuma, kukhiniana. Mtume kwamba ifu taifa nisai, jizuieni na wake zenu watajizuia. Maambiwa ukizini na mwanamke wa mtu na wako ataziniwa, hata kama kwenye ukuta wako ataziniwa. Wewe kujifanya kijogoe mwanamume huzengia wanawake, basi na wako atazengelewa. Na mwanamke ukifanya una wanaume, basi na mume wako pia na wanawake. Tit for tat. Hadithi ifu taifu nisai. Ukitaka mke wako ahifadhike, mejihifadhi wewe. Lakini wewe mtukutu, basi na mke hivi ni mujarrab. Ukimwona mwanamume akutulia, basi wewe na mke wake pia akutulia. Ukimwona mwanamke akutulia, ujue na mume wake pia. Kwa mwanamke na yule aliyeketi kwa roho safi, basi mke wake akitaka kufanya jambo atalijua tu yeye. Zile sura na ile namna Mwenyezi Mungu atamjulisha kwa huyu amefanya khiana. 37 ni kukosekana dini, dini ikawa hakuna tena. Na umeambiwa make kwa mmoja mmoja hana dini, ima ni mume ama ni mke, kukosekana dini. Dini ni muhimu sana. Ndio kaambiwa tunkahu almaratu limali arba li jamalia wa limalia wa lihasabia wa lidinia. Mwanamke huolewa kwa uzuri, kwa mali, kwa cheo, kwa dini. Lakini fadfar bidhati dini tarbat, mwangalie mwanamke mwenye dini. Mwenye dini uko na wenye dini. Mwanamke mwenye dini, wale wazee wake ndio kupicha yule mwanamke mwenyewe. Lakini mtu baba aswali, mama aswali, shaumwa binti yao. Ama yule mwanamke mwenye dini utamtoa wapi? Mwanamke ni kama mfano wa mbuzi namna hiyo. Mbuzi mtoa barabarani huwa hana amani. Mbuzi mzuri ndiye anahifadhiwa, anayotungwa. Leo mwanamke hana dini, umemuona wapi? Tuambie pale ulipomuona. Pale ulipomuona ndio amezana dini. Ah, huyu nasikia huko kwao. Basi wewe ana dini. Huyu haonekani, atakumuona haona mwenye dini. Lakini mwanamke ana dini, amemuona Marine Park, amemuona Silver, amemuona kitembea, amemuona status, amemuona katika Facebook, amemuona katika WhatsApp. Hao mwanamke gani ukubwa wewe? Ukiulizwa umemuona wapi? Katika Facebook.
Umemwona wapi? Umemwona kwenye matatu. Umemwona wapi? Umemwona kwenye tuktuk. Umemwona wapi? Umemwona na mwanamume. Umemwona mwanamume kisha nataka uwe mwanamume. Wewe umemwona na mwanamume. Kisha wewe pia unataka uwe mwanamume. Umemwona katika Facebook. Je, ile Facebook yaangaliwa na watu wangapi? Umemwona katika WhatsApp. Leo mwanamke katika profile yake ya WhatsApp aweke picha yake pale, ulimwengu mzima wamuone. Facebook aweke picha yake, beba aweke picha yake. Mwanamke gani? Ni mwanamke kumuona katika mwanamke, muangalia nyumbani, ukaangalia dini yao, ukaangalia sharafu yao, lakini sio kumuona barabarani ukamuoa. Kwa hiyo inshallah taala tutakoma hapo na bado tutaendelea kuzieleza zile sababu. Satala Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una.